Hivi kweli Teddy, wewe unashinda hapa nyumbani kila siku? Maana mimi siwezi nikasema chochote kile kwa sababu nashinda ofisini kwangu kule, nashinda kazi nahangaika na wagonjwa. Natafuta riziki ili familia yangu mpate kula na kuishi vizuri. Leo napokea maneno ya kwamba eti mke wangu anahusika kwenye mauaji ya Rose. Na anayosema maneno haya ni mama yangu, mama ambaye ni mama yangu mzazi, mama alinilea na kunizaa, mama ambaye ananitegemea mimi, lakini bado ananidhoofisha kiasi hiki. Hivi kweli mimi labda nisiwe msemaji sana, nisije nikaonekana labda namtetea mke wangu. Teddy, wewe kwa sababu uko hapa, umeshawahi kushuhudia ugomvi wowote ule unaosababishwa na mke wangu kuhusu Rose? Au unakiri kweli kwamba Rose ameuliwa au kufa kwake chanzo chake ni mke wangu kweli? Wakati mke wangu alikuwa kwao, nimemfuata juzi tu na wewe ndio uliotupatanisha. Teddy, niambie, niambie Teddy.
Ndugu yangu Patrick, wewe ni kakaangu na mawazo yako ni muhimu sana kwenye hii familia. Lakini kwambie kitu, ni kweli mama nilimsikia akiongea, tena akiwa anamwambia askari kuhusu wifi. Lakini mimi nikasema hapana, lazima niingilie kati, lazima nimsafishe wifi yangu. Siwezi kukubali kumwona wifi yangu anaonewa wakati mimi najua karibia kila kitu. Mimi nashinda hapa nyumbani, kila kitu nakiona, kila kitu nakisikia. Sijawahi hata siku moja kuona wifi Esther anamgombeza Rose. Lakini kitu ambacho nishai kukiona ni wifi Esther kugombezwa na Rose na kugombezwa na mama yetu, na wala sio kingine. Usijali kakaangu, umepata mke mwema, kipenzi cha watu, jiturize. Mapenzi yenu yatashaini kila siku. Na kuahidi kakaangu, nitampigania wifi yangu, tutampigania kwa pamoja, tunaweza. Hakuna yoyote wa kuweza kumgusa, labda mimi nisiwepo. Mada mimi nipo, hakuna kitu kitakachoweza kuharibika.
Unajua Teddy, kuna wakati unanipa faraja sana dada yangu. Najisikia amani kila napokaa nikaongea na wewe. Yaani unajua Teddy, ilifikia tu na mimi kwa kusikiliza maneno ya mama na marehemu Rose. Nilikuwa nimeshamwona mke wangu ni mbaya sana, lakini wewe ndio ulirudisha mahusiano yetu na ndoa yetu kwa upya. Teddy, hakika Mwenyezi Mungu akuzidishie sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Wewe ni mtu mwema sana. Ni kweli wewe sio kwamba ni ndugu yangu tu, bali wewe ni rafiki kwangu. Nakupenda sana dada yangu kipenzi. Nakupenda bure jamani. Asante sana dada. Asante kwa kuitetea ndoa yangu na kumpigania mke wangu kipenzi. Nampenda sana Esther. Na nashukuru nawe kwa kuona kwamba Esther ni mtu mwema. Maana wengine wanamwona ni mtu mbaya tu, wanamwona ni fedhuli. Sijui wanataka nini kutoka kwake. Ila asante sana dada Teddy. Oya Dingi, hivyo unajua mwanzo nilikuwa namuona sana kwamba yule dem Diana pengine labda anajitambua sana vile. Lakini nimemgundua kwamba ni mshamba sana yani. Nimeenda nimejikubali, nimepiga mabling bling kama yote nini. Nimefika pale mtoto namsalimia, anajibu kwa nyodo tu. Alafu anaonekana kama ana hangover hivi. Sio anakunywa mapombe, sio inakuwaje, na anaonekana hana raha yani. Nimekutana naye yani huwezi amini, hana maandalizi yoyote ile kama anakuja mchumba wake yani. Yupo yupo tu yani, yuko kishalo shalo tu yani, haeleweki kabisa yani. Da, yani kanikatisha tamaa balaa. Alafu ananiambiaje eti ajisikii kuongea na mimi chochote leo. Niende kwanza, ana mawazo mengi, nitaongea naye siku nyingine. Yani nimemwona mshamba sana ule demu yani. Da, yani mademu wengine viazi tu yani mwanangu. Viazi yani nakwambia kiazi kile yani hakifai. Lakini bro, kuna kitu mimi nikwambie. Pale inabidi ujikaze tu. Mimi nasikia ule demu kuna mshikaji wake ambaye alikuwa shaelewana sana. Ilikuwa kwamba waoane. Nimepeleleza sana ndo nikaujua huu kweli. Inasemekana kwamba yule demu anakesha analia, anamlilia yule mshikaji. Lakini demu yeye mwenyewe alimchana makavu yule mshikaji kwamba hamtaki, kashapata mtu mwingine. Inaonekana anakukubali sana wewe, lakini vile tu hajajipanga vizuri. Ila mbali na hapo, yule demu ana pesa. Wewe achana na mambo ya hangover. Achana na mambo ya kuwa ovyo ovyo tu. Achana na mambo ya kuwa kiazi. Yule demu ana hela. Hivi unajua pesa? Yule demu ana pesa chafu.
Ana kampuni za nguo, ana vitu vingi. Afu unaanza kuchukulia kawaida tu mwanangu. Unajua kwenye pesa huwa tunanyenyekea, tunajifanya wajinga fulani hivi. Ila wewe target yako inakuwa ni zile pesa. Mwanangu wewe ingia pale upige pesa, achana na mambo ya demu. Wewe angalia pesa. Da, sema ni nini mshikaji wangu? Ni kweli kama unavyosema, ni kwa sababu ya pesa tu. Lakini mimi nilivyomfuata vile mwanangu, yani nilikuwa nishakata tamaa kinoma noma yani. Maanake niliona kwanza kama demu ananizingua hivi. Nikaanza kushangaa, sasa demu yuko hivi nitapata hisia kweli mwanangu? Mimi mwenyewe nimezoea mademu wakali. Basi mwanangu, unajua mnishauri point sana mwanangu. Unajua huu sawa ni wa kutafuta pesa kwanza. Maisha yenyewe unajua sisi wenyewe watoto wa wachungaji, mchungaji mwenyewe anategemea sadaka yani mwanangu. Alafu nategemea hizo sadaka mimi nitanunua gari mwanangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa lazima nibanane pale pale kwa demu yule ili niweze kupata mpunga mwanangu. Unajua mimi na ndoto ya kumiliki gari kali hapa, warembo wanikome. Unajua watu wananichukuliaga kawaida tu mwanangu. Wananichukuliaga kawaida, wengine hawajui mimi ni nani. Sasa hapa sina chaguo, inabidi nijibane tu pale nikambambie yule demu mwanangu, ili nipate pesa na mimi ninunue gari, ninunue ndege yangu mpya kabisa. Ah, hizo ndo pointi sasa. Sio ulivyokuwa unarukaruka mara huku mara kule. Ah, ukishaanza kunirusha roho mwanangu. Si unajua mimi mwenyewe nategemea kwako yani. Hiyo bahati usichezee, bahati usilalie mlango wazi mwanangu. Wewe banana na huyo demu, mimi nipo mpambe wako wa karibu. Sema nini? Usinisahau tu. Usinisahau mwanangu. Ujue tumehaso sana yani. Tumehaso yani, unajua kuhaso eh? Tumehaso, usinisahau mchizi wangu hapa, inabidi tubanane wote tupate pesa.
Mama, nimesikia unataka kuolewa na kuna mtu kaja kuniambia yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Kaniambia anahitaji kukuoa, lakini mimi nilimwambia wazi wazi. Nikamwambia huwezi ukamwoa mamangu. Wanaume wote naona kama ni wa kisasa tu, hata kama ni rika moja. Mama, mateso niliyoyaona kwa baba mkwe wangu akimtesa mama mkwe wangu, hapana. Wanaume wa sasa mama washabadilika sana. Sitaki mamangu ingie kwenye majonzi tena. Wakati ulikuwa ushapata furaha mwenyewe, ushajizoelea, unakaa mwenyewe. Tena uanze kuingia kwenye migogoro mama za hapa na pale, tena zisizokuwa na maana. Kwanza mimi nilivyosikia hivyo nikasema hata siwezi kukaa. Lazima niende kwa mamangu nikamuulize mwenyewe, kweli mama, na unataka kuingia kwenye ndoa? Uanze tena kupata mateso mama? Binti yangu Sofia, mimi ni mtu mzima. Nimeyajua mambo kabla yako, na sio kwamba mimi kuwa mtu mzima siendelee kujifunza mambo mengine. Hapana, naendelea kujifunza kwa sababu dunia ni duara, na kama dunia ni duara, utaendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza mpaka utakapotokwa na mauti. Kwa hiyo nakuomba usiwe na wasiwasi. Mimi alivyokuja kwangu akaniambia, nikamwambia mshauri wangu mkubwa ni Sofia. Nenda kwanza kuongea na Sofia, kwa sababu wewe ndo wali wangu kwa sasa, ni kama wali kwa sasa. Ndiyo maana nikamwambia jaongea na wewe, lakini mimi mwenyewe bado nipo neutral. Sikumkatalia wala sikumkubalia, bado naangalia hili jambo kwa upana zaidi. Mimi mwenyewe nitaona either nitakubali au nitakataa. Lakini mama, kweli we ni mtu mzima, ni mtu mzima, umekuwa kwa muda mrefu. Lakini mimi hofu yangu ni kwamba itakuwaje kama utakubali na huyo mwanaume aanze kukunyanyasa mamangu, na utakuwa hauna namna, kwa sababu tayari utakuwa ushaingia kwenye ndoa. Mama, kumbuka utakapoumia wewe, na mimi pia nitaumia mamangu. Sipendi kukuona mamangu ukipata mateso. Siwezi kuvumilia hayo mamangu, na hiyo ndo hofu yangu. Basi nakuomba mama, utakapofanya maamuzi yako, fanya maamuzi yenye busara mamangu. Angalia vizuri hili jambo kwa marefu na mapana. Mama, nakuomba sana. Sitaki nikuone unaumizwa mimi, maana huyo mtu hata simjui tabia zake zikoje mama. Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa.
Lakini naomba nikuombe kitu. Hili jambo lisikushughulishe sana kichwani kwako. Usilifikirie sana mwanangu ukashindwa hata kulala. Nikwambie kitu. Nimekuambia hivi, nitalifikiria hili swala kwa kina na marefu. Mimi mwenyewe ndo nitatoa maamuzi. Na nakuomba nitakapotoa maamuzi yangu, usikieleke mwanangu. Maamuzi yangu yatakuwa ni ya busara. Mimi mwenyewe ni mtu mzima kama nilivyokuambia. Siwezi kukubali tu bila kuchunguza mwanangu. Ondoa hofu. Najua hofu yako wewe. Hutaki kumwona mama yako akinyanyasika, akiteseka. Unataka kumwona mama yako akiwa na furaha kama nilivyo mimi. Furaha yako ni furaha yangu, na ndiyo maana tumekuwa kama mapacha, kwa sababu tunapendana. Mwanangu, usihofu.
Kwani unasemaje? Naona umeweza simamisha gari. Sijajua una shida gani. Na hii ni gari binafsi, hii sio taksi. Waweza niambia una shida gani?
Kaka, mimi.
Wewe nini? Si useme kile kinachokusibu. Ujue niko na haraka. So, kama uko na shida, ni vyema ukasema upesi. Usione mtu umempungia mkono, akasimama ukajua kwamba ako na muda wa kuwesti. Hapana, ni vile nimekuheshimu. Yafaa useme shida yako, nisije nikaondoka hapa, ukasema niko na jeuri. Kumbe ni vile wewe unashindwa nyosha maelezo kwamba uko unataka kitu gani. Eleza mapema, kama unataka kusema, nataka niondoke.
Nilikuwa naomba unisaidie lifti, naenda hapo mbele, lakini pesa ya nauli sina. Nilikuwa na 10,000, nimeweka mfukoni. Nashangaa tu sioni, nahisi nimedondosha. Nisaidie kakaangu na mwai mamaangu, ni mgonjwa sana. Yaani nimepigiwa simu, wanasema anaumwa sana. Sasa nahitaji kumwahi mamangu. Anaumwa sana na mimi sina nauli. Pesa niliyokuwa nayo 10,000 na yenyewe imedondoka kakaangu. Naomba unisaidie sana. Nisaidie tu nipe lifti niweze kumwahi mamangu.
Sasa si ungesema mapema kuliko unaanza kujizungusha zungusha. Na ujue kwamba hapa nimesimama pabaya, niko kwa njia na hii njia iko inapitisha magari mengi, waweza sababisha ajali. Okay, basi zunguka twende. Njoo kae upande wa pili huku nikuwaishe, na mimi niko na haraka zangu.
Asante sana kaka jamani, Mungu akubariki. Yaani Diana, nakuona kama mtu mjinga usiyejielewa, tena usiyejitambua. Yaani utanifanya nikuite jina baya ujue na kuchukia, kumbe wapi? Mimi nilijua ni mtu mwenye msimamo unaojielewa, kumbe wapi? Wewe si ni mtu mzima kabisa. Unajua lipi zuri lipi baya. Kweli? Hayo unataka uolewe na huyo msela Dickson. Utakuwa umekwepa nini sasa? Yaani Dickson ni zaidi ya cartoons. Kitu jenyewe sela halina mbele wala nyuma, kwanza halijitambui. Bora hata Katunzi alikuwa anajitambua. Katunzi alikuwa ni msela lakini anajitambua. Huyo Dickson yeye mwenyewe kashashindikana kwa wazazi wake. Wazazi wake tunaona mara ngapi wanavutana naye, lakini wameshamshindwa. Leo haja kuoe wewe kweli. Kwa ule ambao ukiolewa na Azam utalivunja hilo kanisa. Kanisa litaendelea. Kanisa litabaki kuwa pale pale na utaolewa na Azam. Na kama ni misaada, kama unataka kwenda kuzitoa, utaenda kuzitoa, lakini ukiwa na Azam. Yaani mimi hata sielewi unachowaza wewe ni nini, au unahisi labda wewe ndio kanisa. Yaani sikuelewi hata kidogo. Shauri yako. Aziza, wewe wasema. Wewe wasema tu Aziza. Maana ni wakati wangu sasa kuangukiwa na kila kitu kibovu. Aziza, wewe unahisi labda mimi nafurahia. Nafurahi hichi kinachoendelea. Ungejua leo ni siku ya 4. Siku ya 4 sijamtumia hata message Azam. Sijampigia hata simu. Roho yangu inaniuma sana Aziza. Siamini kama hatutaonana tena mimi na Azam. Hata nikumbatia tena. Roho yangu inaniuma sana. Hata sijui mpenzi wangu Azam anaendeleaje huko. Aziza, hapa nilipo mimi mwenyewe hata sijielewi. Kichwa kinaniuma, mwili wote unaniuma, sielewi hata nini cha kufanya. Lakini nampenda sana Azam. Huyo Hiyo Dickson sitaki hata kumuona, kwani namchukia sana. Mimi tena usiniambie habari nyepesi nyepesi. Hivi ungekuwa unajua yote hayo, ungejua moyo wako unaumia, moyo wako umejaa, kichwa kinakuuma, mwili hauna nguvu kisa Azam. Ungekuwa umekaa ukabweteka. Haya, namba yake unayo, una uwezo wa kumfuata. Haya, kichwa kukalisha nini? Unakaa unamuhusudu mchungaji. Ungejua mchungaji mwenyewe alichokilenga kwako. Hivi angekuwa ni mtu mzuri, angekutafutia mtoto wake ndo aje aanze kukutongoza wewe? Yaani wewe haujui tu wanachokitafuta kwako. Wanachoangalia kwako ni nafasi yako ulionao, lakini kwa sababu haujitambui wala hujielewi. Unahisi kama mchungaji yupo sahihi. Wanakutafuta kwa sababu ya pesa zako. Mimi lazima nikwambie ukweli. Hizo pesa zimeshawatoa roho. Kwa hiyo wanatamani mwanao, mtoto wao akuoe wewe. Hivyo una akili kweli wewe? Mimi tena usiona ninafikia. Hapa naona ninafikia tu. Ungekuwa unampenda Azam ungekwishamfuata. Tena itafikia hatua sitakushauri kwa chochote kwa lolote, maana naona kama napoteza muda wangu tu. Unashauri mtu ambaye hata hajiongezi, hajui hata kujitambua. Wewe sijui ni mtu aina gani tu. Lakini mtu akikuangalia anajua ni mtu unayejitambua, kumbe wapi? Kumbe kweli usijaje kitabu kwa nje kabla hujakisoma.
Mdogo wangu Azam, tafadhali nakuomba sana mdogo wangu uwe mkweli, kwani Waswahili walisema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua, na unatakiwa uweke wazi kabisa kitu kinachokusumbua, maana ukinificha mimi au ukiwaficha watu wa nyumbani kwako, watu wa karibu na wewe, elewa kwamba hakuna yeyote atakayeweza kukusaidia. Sawa, utaweza kumwambia yoyote, lakini ukimwambia mtu ambaye si mwaminifu ataishia kukusimanga na kwenda kukuteta tu kwa watu wengine. Tafadhali naomba ufunguke yote yaliyoko kwenye kifua chako, niambie nini shida, niambie kinachokusumbua. Hata kama nitakuwa sina uwezo wa fedha za kukupa, lakini machache nitakayokuambia pengine yatakusaidia. Tafadhali sana mdogo wangu, naomba usiweke ubinafsi kwenye matatizo, usiweke ubinafsi kwenye shida, sitakuumiza. Kaka, ni kweli nina matatizo mengi sana kwenye akili yangu. Kuna wakati naona hata kama nikimwambia mtu naona kama namsumbua tu. Ni kweli kabisa brother, nina matatizo tena sio machache, na matatizo makubwa sana brother.